Nimerudi kwa Majizo ndo maana wananitafutia visa na kunichafua. Alikuwa na maana gani Dulla Makabila kuzungumza kauli kama hiyo kupitia kipindi cha Refresh kinachopatikana Wasafi TV? Na hii imekuja ni baada ya Dulla Makabila kupigiwa simu na mwigizaji wa vichekesho Mkojani na kumuuliza kuhusiana na kutokumhudumia mtoto wake. Wakati Mkojani yupo kwenye kipindi, aliulizwa na Due kuhusiana na mshikaji wake Dulla Makabila kutokumhudumia mtoto wake au kutokumhudumia mzazi mwenzake kwa sababu sasa hivi mtoto ameshazaliwa. Kwa hiyo Due akasema kwamba kuna kapu ambalo linapita kwa ajili ya michango ya kumchangia mzazi mwenzake na Dulla Makabila ili aweze kujikimu kwenye maisha yake. Sasa Mkojani akaweza kumpigia simu Dulla Makabila na kuweza kuzungumza naye kwa kumuuliza kuhusiana na swala hili ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea mitandaoni la Dulla Makabila kutokumhudumia mtoto wake au mzazi mwenzake. Kwa hiyo Mkojani alipiga simu kama kuhakikisha ni kweli michango inapita kuhusiana na yeye, na ni hicho tu ambacho alikuwa anataka kujua. Sasa kupitia simu hiyo nafikiri Dulla Makabila alikuwa ajui kama anarekodiwa ama Mkojani yuko kwenye interview. Sasa Dulla Makabila akaanza kunyimwaga kwa kusema achana nao bwana, wanataka kunichafua na kunichafulia jina langu kwa sababu mimi sasa hivi nimerudi kwa Majizo. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kurudi kwa Majizo kivipi? Kwa sababu kauli hii ya Dulla Makabila imekuwa na kidogo na mushkel, imekuwa kidogo na matatizo. Watu wamekuwa wakifikiria kwamba kuna nini kati ya Diamond Platnumz pamoja na Dulla Makabila, kwa sababu tunajua ukaribu wao. Kwa hiyo sasa hivi Dulla kwa kupitia kauli yake mwenyewe kwenye simu amezungumza kwamba wanamtafutia sababu kwa sababu sasa hivi amerudi kwa Majizo. Sasa ukaribu wa Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa tunafahamu kuwa ni watu ambao walikuwa na ukaribu kwa muda mrefu, wameshirikiana kwa vitu vingi. Show yoyote ambayo Diamond Platnumz anaiandaa hapa Tanzania huwezi ukamkosa Dulla Makabila. Kiukweli, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri kabisa, huwezi kumkosa Dulla Makabila kwenye show yoyote ambayo imeandaliwa na Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania, mikoa yote, hata kwenye Wasafi Festival, Wasafi Tumewasha, Dulla Makabila karibia show zote alikuwepo. Alivyokuwa na ukaribu na Majizo, tunajua, tunakumbuka na tunafahamu kuwa Majizo ni kati ya watu ambao wameweza kufanya mziki wa singeli kuweza kufikia kwenye level ya juu na kuweza kufanya mziki huu kuweza kuheshimika na kuendelea kupendwa zaidi na watu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tunaona unapigwa na wazungu, na hata Dulla mwenyewe Makabila ameshawahi kuimba kwamba bila Majizo basi huu mziki usingefika mbali. Kwa hiyo tunafahamu ukaribu wa Dulla Makabila pamoja na Majizo kipindi cha zamani, lakini hapa katikati kidogo ukaribu kama ukawa umekufa ama umepotea. Kwa hiyo Dulla Makabila akawa ana ukaribu sana na Diamond Platnumz, timu nzima ya WCB ana ukaribu nayo, amekuwa akishinda kule akifanya vitu vingi, yani amekuwa akishirikiana kwenye vitu tofauti tofauti. Na kama utakuwa na kumbukumbu pia, kwenye nyimbo yake Dulla Makabila amewahi kuimba kuhusiana na bifu la Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Kwa hiyo hapo ukiunganisha utaona kumbe Dulla Makabila kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu ama anavijua hajaweza kuviweka wazi. Lakini vipi, kuna tatizo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Dulla Makabila? Kuna tofauti gani? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na hii ni kutokana na kauli hii ambayo Dulla Makabila ameweza kuizungumza kuhusiana na yeye kurudi kwa Majizo au tena kuwa na ukaribu na Majizo. Kwa hiyo ni kama vile wanamtafutia sababu, au labda pengine sababu ni michango ya harusi na jinsi WCB walivyojitoa. Tunafahamu baada ya Dulla Makabila kumaliza ndoa yake kuoa, alitoa nyimbo ambayo alikuwa anawachana watu ambao yeye alikuwa anashirikiana nao, anajua kwamba wao ni ndugu, lakini kumbe ni kama washikaji tu na hawana msaada wowote kwake. Sasa watu moja kwa moja mashabiki wakafikiria labda dongo lile linarushwa kwa Diamond Platnumz, labda Dulla Makabila alikuwa anategemea labda kwenye harusi yake labda Diamond angempa gari au angempa nini, lakini dada yake Dulla Makabila mwenyewe alishawahi kuthibitisha kwamba Diamond alijitoa kwa kiasi kikubwa sana kwenye harusi ya Dulla Makabila. Na watu walikuwa wanazusha kwamba labda pengine Diamond Platnumz hakushiriki chochote kwenye harusi ya Dulla Makabila, lakini kwa asilimia kubwa Diamond ameweza kushiriki. Na kama ulipata nafasi ya kuangalia interview, hata mimi pia nilikuwepo kwenye harusi ya Dulla Makabila, niliona familia nzima ya WCB ilikuwa pale, kina Esma Platnumz, kina Queen Darleen, Mama Dangote, Uncle Shamte, kina Aristote, kina Isa Azam, watu tofauti tofauti wengi sana kutoka WCB walikuwepo pale. Lakini hata mwenyewe Simba aliweza kuhudhuria kwenye Harusi ya Dulla Makabila, japokuwa hakukaa kwa muda mrefu, lakini aliweza kuzulia. Sasa labda pengine Dulla alikuwa anafikiria labda Diamond Platnumz pengine labda atampatia gari au atampa zawadi kubwa, lakini pia Dulla hata kujitoa mtu pia huo ni mchango mkubwa sana na ni zawadi kubwa sana amejitoa yeye pamoja na familia yake, kwanza kuweza kuzulia, lakini pia kuweza kusupport kwa kiasi kikubwa. Hiyo pia ni zawadi tosha kabisa. Lakini na Dulla karudi rudi vipi kule kwa Majizo? Ina maana walikuwa na matatizo. Sasa kupitia kauli hii watu wamekuwa wakifikiria, kumbe inawezekana labda Dulla Makabila na Majizo walikuwa na tofauti, tulikuwa hatufahamu, na tofauti kubwa kati yao ilikuwa ni nini mpaka sasa hivi Dulla ameamua kurudi kule, kuna nini? Tumekuwa na maswali mengi sana ambayo tunajiuliza, mimi pamoja na mashabiki wa Dulla pamoja na wafuatiliaji wa Majizo, kila mtu amekuwa na maswali mengi ya kutaka kujua. Lakini vipi kuhusu kukataa mimba na hadi sasa hivi mtoto kazaliwa? Tunafahamu kuwa Dulla Makabila alianza kukataa mimba tangu alivyooa tu, baada ya wiki 2 hivi zikaanza kusikika story kuhusiana na Dulla kumpa ujauzito msichana ambaye mimba hiyo Dulla anakataa kwamba sio ya kwake. Lakini sasa hivi mtoto ameshazaliwa, vipi Dulla, mbona hutaki tena kuhudumia? Au labda pengine wamegundua kwamba labda mtoto sio wa kwao, labda hajafanana nao ama ni nini? Au vipi kuhusiana na DNA? Kwa sababu Dulla alisema kwamba mtoto akizaliwa tu DNA itapimwa ili kuweza kujulikana kwamba mtoto huyo ni wa kwake ama sio wa kwake. Na vipi kuhusu wifi mtu kusema kwamba atamhudumia mimba hadi mtoto kuzaliwa? Dada yake na Dulla Makabila yule wa kike Amina alisema kwamba atamhudumia wifi yake ambaye ni mjamzito kuanzia sasa hivi mjamzito mpaka sasa hivi amejifungua, atamhudumia kwa kila kitu na atamtengenezea bima ya afya. Lakini hivi karibuni kumekuwa na story ambazo zinaendelea mitandaoni ambapo Wasafi walienda kufanya interview na mzazi mwenzake na Dulla na kuanza kumuuliza kuhusiana na vipi Dulla anatoa huduma ya mtoto, na aliweza kuthibitisha kwamba Dulla atoe huduma ya mtoto na sasa hivi hana msaada wowote kutoka kwenye familia ya Dulla. Sasa labda pengine wamegundua labda mtoto sio wa kwao, kwa sababu tunajua tena familia za Kiswahili, familia za Kitanzania wanakwambia wenyewe tukija tu mtoto wetu vidole vikiwa hivi basi huyo wa kwetu ama huyu sio wa kwetu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na maswali ya kujiuliza, imekuwaje tena wifi mtu ameingia mitini wakati ndo alikuwa akimsupport wifi yake kwenye mambo tofauti tofauti. Mzazi mwenzake na Dulla kuomba msaada kupitia Wasafi. Sasa mzazi mwenzake na Dulla ambaye amezaa naye, ambaye Dulla bado anamkataa, ni aliweza kufanya interview kama ambavyo nimesema na Wasafi na kuweza kuomba msaada wa Tanzania waweze kumchangia kwa kidogo ambacho watakachojaliwa kutokana na hali yake kuwa ngumu, anaishi kwenye mazingira magumu yeye pamoja na mtoto wake. Sasa labda kupitia interview hiyo ambayo ameweza kuifanya Wasafi na mzazi mwenzake na Dulla, labda ndio maana Dulla ameitafsiri kama kumchafua ama kumchafulia jina lake, kwa sababu yeye sasa hivi ameamua kurudi kwa Majizo. Lakini Dulla vipi alivyomkamata dada yake na yaliishiaje? Tunafahamu kuwa kipindi cha nyuma Dulla aliweza kumwitia dada yake polisi na kumkamata wakati ametoka kufanya interview, yeye pamoja na mtu ambaye anajulikana kama mtu ambaye ni mzazi mwenzake na Dulla waliweza kukamatwa. Sasa hatujui tofauti zao ziliishaisha vipi kati ya Dulla pamoja na dada yake, kwa sababu tunafahamu baada ya hapo mambo yakawa kimya kabisa, tujasikia story yoyote kuhusiana na mzazi mwenzake na Dulla Makabila. Lakini mke wa Dulla na ugomvi ulivyotokea tunafahamu alihusika husika vipi, ilikuwaje, mambo yalitokea mengi, tukielezea na kukumbushana nyuma tutakesha, lakini tunafahamu jinsi ambavyo tukio lilitokea na mke wa Dulla jinsi ambavyo alikuwa. Lakini sasa hivi hayupo, amerudi tena nje kwa ajili ya mambo yake ya kikazi. Kwa sasa hivi Dulla yuko mwenyewe peke yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanategemea labda baada ya mke wa Dulla kusafiri, Dulla ataendelea kumhudumia mzazi mwenzake kama kawaida. Lakini tusubirie kuona kitakachoendelea kwa sasa. Kama Dulla ambavyo amesema kwamba yeye amerudi kwa Majizo, tunategemea labda atatambulishwa rasmi kama ambavyo amefanyiwa watu wengine ama vipi. Tunasubiria kuona pia tatizo itakuwa nini labda kati ya Diamond Platnumz na Dulla Makabila, ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa chini chini. Tuendelee kusubiria na endelea kufuatilia hapa hapa kupitia TRENDY TV. Mimi naitwa Juby Msuya. Unaweza kutufollow kupitia akaunti zetu za Instagram TRENDY TV na Facebook TRENDY TV, na kutakia siku njema.